صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. قال عز من قائل: ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. قال فيما روى إمام أحمد في مسنده قال: حدثنا وليد بن مسلم قال حدثنا ثور بن يزيد قال حدثنا خالد بن معدان قال حدثنا عبد الرحمن بن عمرو السلمي وحجر بن حجر قال: أتينا عرباض بن سارية صحابي النبي صلى الله عليه وسلم فقلنا: أتيناك زائرين وعائدين ومقتسبين. فقال عرباض بن سارية: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح ذات يوم فأقبل علينا فوعظنا موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. فقال قائل: يا رسول الله، كأن هذه موعظة مودع، فماذا تعهد إلينا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بالتقوى الله والسمع والطاعة، وإن كان عبدا حبشيا، فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم والمحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، معاشر الأحبة، anasema Allah Azza wa Jal fi surati Ar-Rum kwamba miongoni mwa aya zake yurikumul barq, ni yeye kuonesha umeme ambayo inakuja kabla radi, ambayo inakuja kabla kushuka mvua. Khawfan wa tam'a, khawfan lilmusafir wa tama'an lilmuqim. Anaonesha umeme hii katika anga ambayo ni khawfan ala almusafir, mtu ambaye ni musafir anahofia njia yake isije ikakatika kutoka kwake sehemu moja kwenda kwingine, anahofia isije ikakatika kwa sababu ya mvua. Wa tama'an, na yule mtu ambaye ni muqim, mtu ambaye ni mja katika mji hasafiri, anaitamani hiyo mvua. Hiyo mvua ikija na khairi yake, ikiweza kupata au kunyunyiza maji kwa vipando na wanyama, na yeye kupata al-uns wa tumanina, yeye kupata utulivu. Tama'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha. Baada ya Allah azza wa jal kuonesha hizi muqaddimat za mvua, Allah azza wa jal anaishukisha mvua, inakuwa ni sababu ya ardhi kupata uhai. Baada mautiha, baada hii ardhi ilikuwa ishakauka, mimea yake yamekauka, wanyama wamefariki kwa sababu hakuna maji, nashati zimepunguka manake hakuna maji. Fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun.
Allah azza wa jalla anasema kwa hakika katika aya hizi, katika mambo haya ni aya, ni kigezo, ni alama kwa watu ambao wanatilia manani, watu ambao wanatia akili. Fayusannu au yanbaghi lilmuslim fi mawsim almatar au fi waqti almatar an yatanabbah ila hadhihi alumur. Basi inakuwa ni lazima, ni wajibu, ni bora kwa mtu ambaye ni mu'min kuzingatia maneno haya wakati wa mvua. Awalan, qala Allah tabarak wa taala anifan qabla hadhihi al-ayah al-karima, amesema Allah azza wa jalla kabla ya haya hii na aya kadha, akisema yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, kwamba Allah azza wa jalla ndiye mwenye kuleta al-hayy, anatoa uhai kwa jambo ambalo lilikuwa ni maiti, na anatoa mauti kwa jambo ambalo lilikuwa ni hai. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, wa hadha mahallu shahid. Na Allah azza wa jalla akihuisha ardhi baada ilikuwa ishakufa. Fayanbaghi ala almuslim an yatadhakkar alba'th wan-nushur, inapaswa kwa mtu ambaye ni mu'min wakati ambapo yeye anaona mvua, pale ambapo Allah azza wa jalla analeta uhai kwa ardhi baada hii ardhi ishafariki. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun, vile vile يوم القيامة mimi na wewe tutatolewa katika kaburi zetu, tuwe kusanywa katika ardhi al-mahshar, huku tunaenda kwa hisabu kwa kila ambacho sisi tulifanya katika ardhi. Fayambaghi lilmuslim awwal an yatafattan ila hadha al-matar bidhikri al-hashr wal-hisab. Jambo la kwanza ni huyu mu'min pale ambapo anaona mvua akumbuke vile vile Allah azza wa jalla analeta uhai kwa hii ardhi, vile vile Allah azza wa jalla atakutoa katika kaburi chako aende akuhesabu na kila kitu يوم القيامة. Na vile vile hii matar kwa vile ni neema min indillahi azza wa jalla, kwa hiyo hisabu utaenda kuhesabiwa kullu ni'am, kila neema ambayo Allah azza wa jalla amekupatia utaenda kuhesabiwa يوم القيامة. Thaniyan, imepokewa na Imam al-Bukhari bitariqihi ila Abdullah ibn Mubarak, rawa bitariqihi ila Abdullah ibn Mubarak qala حدثنا عبيد الله وهو العمري النافع وهو نافع مولى عمر بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما، روى هذا الحديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه أرضاه أن رسول الله صلى عن قاسم بن محمد وهو ابن أبي بكر الصديق عن عائشة رضي الله عنها وأرضاه صديقة بنت صديق رضي الله عنها وعن أبيها أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى المطر قال اللهم صيبا نافعا. Inakuwa ni sunna ambayo nana Aisha amepokea kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mvua, jambo la kwanza ni yeye kumkumbuka Allah azza wa jalla bihadhihi alkalimat, akisema Allahumma, ewe Allah azza wa jalla, sayyiban nafi'a, ijalie mawingu au wingu na mvua ambayo iko na manufaa, mvua ambayo iko na manufaa, iko mbali na adhab yako ya Allah azza wa jalla, isiwe ni sababu ya sisi katika waja kuadhibiwa kama vile waliadhibiwa wale ambao walikuwa kabla yetu na mvua. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarshuduna ila sunnatin jalilatin an natadhakkara Allah azza wa jalla hina al-matar. Pale ambapo sisi tunaangalia mvua imeanza, sisi tunasema maneno haya Allahumma sayyiban nafi'a. Warawa Imam Muslim fi sahihi bitariqihi ila Thabit al-Bunani wa huwa ibn Aslam anna Anas Radiyallahu anhu ardaha qala, amepokea Imam Muslim jambo la tatu ambalo anapaswa kufanya Muislamu pale ambapo ni wakati wa mvua. Anasema Anas bin Malik, asabana al-matar wa nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mvua imetupata na sisi tuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thawba, akaondoa, akafungua, akajitoa stara Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bila yeye kufanya kashfa al-aura, bimaana akafungua kifua chake na mabega yake. Fa asabahu ba'd al-matar, mpaka ikampata baadhi ya mvua. Faqala Rasulullah, faqalu ya Rasulullah lima sana'ta hadha, walipoona masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya hivi, wakamuuliza ya Rasulullah, kwa sababu gani umevua ridaa yako, umefukua kifua chako na mabega yako mpaka ikakupata mvua? Faqala la innahu hadithu ahdin bi rabbih ta'ala, akisema kwa hii mvua imekuja kutoka kwa Mola wangu hivi karibuni. Ay yatabarraku bi awwal al-matar, ni mtu kufanya tabarruk bi awwal al-matar iqtidaan bi sunnati au bi fi'li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tukufanana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-amru tali, jambo ambalo linafuatia, huwa ma shaa inda kathirin min an-nas, ni jambo ambalo limekithiri katika watu wengi. Ma rawahu Imam Abi Daud fi sunanihi anna النبي صلى الله عليه وسلم بطريقه إلى أبي حازم وهو سلمة بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أرضاه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا سيما هو صحابي جليل سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أرضاه kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thintani la turaddani au qalla ma turaddan, dua mbili hazikataliwi na huenda ni kidogo sana zinakataliwa. Duaun inda nida, dua ambayo mtu anaileta pale ambapo kushaadhiniwa kwa sababu ya sala, hapa ni wakati wa dua almustajaba. Wa hina alba's, akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maudhi ya pili ni hina alba's, pale ambapo kuna vita, pale ambapo kuna watu wanalumbana. Hina yulhimu ba'dhum ba'dha, pale ambapo wanalumbana mmoja kwa mwingine. Fajaa min tariqin akhar, akaipokea Imam Abi Daud fi nafsi siyaq min tariqin akhar an Rizq ibn Sa'id ibn Abd الرحمن an Abi Hazim an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu ardhah, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa waqtul matar, na wakati ambapo kuna mvua. Fadhanna kathir, watu wengi wakachukulia kwamba wakati ambapo ni wakati wa mvua dua ni mustajab, walakinahu lam yati illa min hadha at-tariq ad-dha'if, haijakuja illa kwa hii njia ambayo ni dhaif. Fa inna Rizq ibn Sa'id ibn Abdurrahman majhul, hajulikani huyu mtu ni nani. Fala yathbut au lam yathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ad-du'a waqt al-matar mustajab, basi haijathibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu akitia dua wakati wa mvua kwamba ni mustajab. Fa inna hadha at-tariq ad-dha'if. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. قلت ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد, pale ambapo mvua inakithiri, mvua ikakuwa ni nzito mpaka watu wakaanza kupata maafa, watu wakaanza mimea yao kufariki au kufa kwa sababu ya mvua, kukakuwa na mafuriko. Sanna lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amra, Ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jambo. Rawa Imam al-Bukhari قال حدثنا إسماعيل وهو ابن أبي أويس قال حدثنا مالك قال حدثنا مالك أن قال حدثنا مالك النافع مولى عمر بن الخطاب، عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عن أنس رضي الله عنه أرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Amepokea Imam al-Bukhari بطريقه إلى أنس بن مالك رضي الله عنه أرضاه أن رجلا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، kwamba mtu amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhutubu ala al-minbar, naye anatoa khutba katika mimbar. Faqala ya Rasul Allah inqata'at as-subul wa halakat al-mawashi fad'u Allah lana. Kimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, njia zimekatika, riziki imepunguka, wa halakat al-mawashi, na vipando vyetu na wanyama wetu wamefariki kwa sababu ya ukame. Fad'u Allah lana, tuombee Allah azza wa jal, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupatie mvua. Fadaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam famutirna min jum'atin ila jum'ah. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardhah, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yastasqi rabbahu ala al-minbar, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuleta dua ya istisqa ala al-minbar, Allah azza wa jalla akawaletea mvua kuanzia pale pale aljumaa ila jum'atin ukhra, mpaka kwa juma nyingine, siku au wiki nzima mfululizo. Baadhi sahaba au fi baadhi turuq wanasema hata jua haikuonekana katika hizi siku saba. Fajaa rajul, akaja mtu akamwambia, ya Rasulullah, taqatta'at at-turuq wa tahaddamat al-buyut wa halakat al-mawashi, manyumba yashaporomoka yameharibika, wanyama wamefariki, njia hazipitiki, manake kushafurika hapa Madina, min kathrati al-matar. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ala ru'usi al-jibal wal-akam wa butun al-awdiya wa manabit ash-shajara. Akatufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadha du'aun jalil, sisi tuiombe hii dua wakati ambapo sisi tunaisikia hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari an Ismail an Malik an Sharik an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo mvua imezidi mtu aseme Allahumma, ewe Allah azza wa jalla, iwache hii mvua inyeshe ala ruusi aljibal, katika juu za majabali, wal akam huwa jam'u al akama wa hiya aljibal as-saghira, na iwache hii mvua inyeshe kwa zile majabali ndogo, wa butuni al-awdiya, na katika matumbo au chini za wadi, pale ambapo watu wanahitaji katika kufanya vipando wa nahwi dhalik, na wanyama wanahitaji kukunywa maji hayo katika wadi, wa manabiti shajara, na ifikie mpaka kwa asli za shajara, ndo ili mimea iweze kupata mvua na wala isitunyeshe mpaka ikakuwa ni mvua ya adhab. Ila akhir kalam, tukifikia kikomo, nayo ni jambo ambayo Allah azza wa jalla anatuelekeza kwayo kwa hadithi ambayo ni hadithi qudsi, rawa Imam al-Bukhari bitariqihi ila Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu ardah, anatuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu ardah, salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam subha dhata yawmin, ameswali na sisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam salati ya as-subh, salatu al-fajr, siku moja katika masiku, ala ithri as-samaa, huku kuna athari ya kwamba mvua imenyesha, kanat min al-laila, ilinyesha usiku, bado kuna athari ya ile mvua. Falamma insarafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa aqbala ala an-nas, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuleta at-taslim, akawageukia watu, faqala hal tadruna madha qala rabbukum, je, mnajua Nini aliyosema Mola wenu Allah azza wa jal? Faqalu Allahu wa rasuluhu alam, ni Allah azza wa jal na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndo anajua zaidi. Faqala qala Allah tabaraka wa taala, amesema Allah azza wa jal, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, wameamka katika asubuhi hii katika waja wangu ambaye ananiamini mimi na ule ambaye amenikufurisha. Kufra ambayo huenda ikakuwa ni shirk au ikakuwa ni kufra an ni'ma. Faqala, akiendelea Allah azza wa jalla akisema, fa amma man qala mutirna bifadli llahi wa rahmatihi, mtu ambaye alisema baada yeye kupata mvua, mvua ikakatika, akasema maneno haya, mutirna bifadli llahi wa rahmatihi, tumepewa mvua na fadla ya Allah azza wa jalla na rahma yake. Fadhalika mu'minun bi kafirun bilkawkab, basi huyo mtu ameniamini mimi, amekufurisha alkawkab, kwani walikuwa wakiamini Waarabu kwamba mvua ilikuwa inashuka kwa sababu nyota kadha wa kadha. Wa amma man qala mutirna binaw'in kadha, ama yule ambaye aliamka akasema tumepata mvua kwa sababu ya nyota fulani, fadhalika kafirun bi mu'minun bilkawkab, basi yule mtu ameamini hiyo nyota, amenikufurisha mimi. Kufrun ambaye ni shirk au kufrun ambayo ni neema. Tukiangalia subhanallah, wakati huu ambapo kuna mvua, kathiru minan nas yansibuna al-amtar ila ma lam yathbut fi shar', wengi wanasema tumepata mvua kwa sababu kadha, watu fulani wamepata mafuriko kwa sababu kadha, watu fulani wameharibiwa mambo yao kwa sababu kadha. Innahum yakfuruna billahi azza wa jal, hawa watu wanamkufuru Allah azza wa jal. Kwa hakika Allah azza wa jal na mwenye kuishukisha hii mvua, birahmatihi wa fadlihi, kwa rahma yake na fadla yake. Vipi mtu atakuja atadai kwamba watu wa fulani wanaangamizwa kwa sababu ya mvua, kwa sababu walifanya kadha? Vipi mtu atakuja aseme sisi tumepewa mvua kwa sababu ya mtu fulani na kwa sababu ya hadath fulani na kwa sababu ya tukulio fulani? Hainasibishi na Allah azza wa jal. Fa inna dhalika kufrun, imma shirkun billahi azza wa jal au kufrun ni'ma, au mtu kukufuru neema ya Allah azza wa jal yeye kutuletea mvua. Nasallallahu al-afia wa salama. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'dana wa a'da' ad-din ya akram al-akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر مستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وسائر البلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ثم صلوا وسلموا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتهى.